Alaikum. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza mechi salama na kumaliza salama na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii kuwashukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi yenye ushindani, lakini mwisho yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi alama tatu.
Mwalimu, maswali.
Mwalimu, kwenye mchezo wa leo tunashinda mabao 7-1 dhidi ya Tanzania Prisons, lakini kwa mara ya kwanza zinafungwa hat-trick mbili kwenye mchezo mmoja ya Boko pamoja na Saido, lakini pia Kapombe anafunga bao.
Ndio. Ndio.
Pengine uwepo wa Saido kwenye kikosi chako leo umeongeza nini? Kwa sababu tunaona kwamba timu ilikuwa inacheza kwa utulivu na kujiamini zaidi.
Nilishasema toka awali kwamba Saido ni mmoja kati ya wachezaji wazuri. Ana experience ya kutosha, uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo kwa type ya timu yangu na wachezaji nilikuwa nayo, alikuwa ni mtu muhimu sana. Ukimwona kwa kipindi kifupi amekop na ameonyesha uwezo wake nini na thamani yake kwenye timu. Namshukuru kwenye hilo, lakini yote kwa yote tunaendelea kujipanga na mchezo mwingine kwa sababu tunazidi kuitengeneza timu kwa ajili ya mechi zilizoko mbele yetu. Hilo ndilo kubwa.
Swali la pili.
Mwalimu, kama takwimu zimekaa sawa, huu ndio ushindi mnono ligi kuu Tanzania Bara msimu 22-23. Nataka kufahamu kama mwalimu ambao unaifundisha Simba sasa hivi unajivunia kiasi gani kuwa na mwalimu wa kwanza kupata ushindi mnono ligi kuu msimu huu?
Siku zote mtu anapofanya jambo zuri basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu kila mmoja anapanga, hata kwenye kazi hizi tunazozifanya kila mtu anataka kufanya kitu kizuri, sio? Kwa hiyo kitokea kizuri, kitu kizuri kama hichi, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo. Kubwa ni kwamba hili limeshakwisha, tujipange sasa na mechi zingine zijazo, tuhakikishe kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, ushindi wa goli 7-1 ni statement mmeiweka kwenye ligi. Naomba kujua unadhani Simba imerudi kwenye mbio za ubingwa au ni ushindi kama ushindi mwingine?
Nilishasema toka awali, ligi ni kama marathon. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho ndio tutakapoamua. Lakini yote kwa yote sisi bado tuko kwenye ushindani, tukiamini kabisa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushindana mpaka mwisho wa mashindano yetu.
Asante mwalimu, hongera sana kwa mchezo.
Asante.
Mwezi wa 12 umefunga mabao 19 katika mechi 5, including mchezo wa leo.
Ndio. Ndio.
Ni mechi nzuri sana.
Ndio.
Naomba unisaidie kitaalamu. Wakati imefanyika madhambi kwa Inonga, wachezaji walishuka sana katika tempo yao, nafikiri kisaikolojia, baada ya kuona lile jeraha. Half time umefanya nini? Wamerudi sasa kwenye mchezo, kwa sababu first balls na second balls baada ya ile tukio sikuona tena mudi yao kwenye mchezo. Kitaalamu imekuwaje?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua mwalimu, tunakuwa tuna mambo mengi ya kufanya. Ukiacha kazi ya kufundisha, mwalimu ana vyeo vingi. Kumtengeneza mchezaji psychologically pia ni kazi yangu. Unajua kabisa hapa alipo ametoka kwenye mudi yake kwa sababu moja, mbili, tatu. Nini cha kufanya arudi? Kwa sababu Inonga mmoja wa wachezaji wangu naotegemea. Lakini alipoumia hata wenzake uliona walipata shock kwamba mwenzao ameumia. Kwa hiyo tukazungumza kwamba kuumia katika mpira matukio ni mambo ambayo kwenye matukio ya mpira. Kwa hiyo tumezungumza nao akarudi mchezoni, ndio kama ulivyoona.
Mwalimu, kwanza hongera kwa matokeo na pia timu imecheza vizuri.
Ndio.
Swali langu ni goli ambao waliconcede, magoli ambayo wameconcede. Una comment yoyote kwenye lile goli? Asilimia
Mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Na hakuna mchezaji anakusudia kufanya kosa, especially goalkeeper. Kwa hiyo ile ni sehemu ya mchezo. Mengine yote tutazungumza nao kwenye viwanja vya mazoezi.
Swali la mwisho.
Sawa. Mimi mwalimu, naomba maswali mawili kwenye hilo la mwisho.
Ana be.
Sawa, yes.
Haya.
Moja ni ahadi ambayo ulipewa Prison kwamba kitita cha fedha baada ya kufunga. Imekuja kwamba leo lazima tuonyeshe licha ya ahadi iliyokuwepo, lakini mbili, kiwango ama viwango vya wachezaji wako vimebadilika baada ya benchi la ufundi kuongezeka mwalimu wa fitness. Naomba comment kwenye hilo, ni kweli ama ulikuwa na swala la muda?
Mchezo wa mpira, nafikiri swali hili unalirudia na wewe ndio niliuliza swali hili jana, swala la pesa. Nakumbuka ni leo tu miwani umeweka juu, lakini siku ile miwani uliweka chini. Kwa hiyo nakukumbuka sana. Nilikwambia hivi, walioahidiwa pesa ni nani? Ni wao. Na sisi tuna ahadi zetu za kucheza vizuri na kutafuta alama.
Kwa hiyo wao walikuwa na ahadi ya kupata milioni 30 na sisi tulikuwa tuna ahadi ya kutaka alama 3. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na malengo yake. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, malengo yetu yametimia, tumepata alama 3. Swali lako la pili ulisemaje?
Mabadiliko ya viwango vya wachezaji kutokana na ongezeko la mwalimu kwenye benchi la ufundi, hasa mwalimu wa fitness.
Labda niseme kitu kimoja, kwa namna moja au nyingine. Unajua ndio maana tunaambia hili ni technical bench. Kwa hiyo naamini kabisa fitness coach, madaktari, watu wa physio na nini, kwamba wote kwa pamoja, kwa umoja wao, na hasa yule uliomtaja naye ameplay part kubwa sana. Kwa hiyo nikubaliane na wewe kwamba changes ambayo imetokea kwa wachezaji wetu, naye ameplay part kubwa sana.
Sawa, bonus special mwalimu.
Asante mwalimu. Mwalimu, asante, asante mwalimu.
Bonus special. Swali la mwisho, flow ya timu yako inaweza kuharibika kulingana na mapinduzi?
Nani?
Flow ya vipi?
Ratiba ya kusimama kwa ligi, flow ya timu, namna inavyocheza inaweza ikaharibika kulingana na michuano ya mapinduzi.
Kwa sababu kwenye mapinduzi hatuendi kuogelea, pia tunaenda kucheza vile vile.
Wale ambao wanaona wachezaji wao wazee watuelekeze tu majumbani kwao wakathibitishe uzee wao.
Unahisi kitu ambacho kimetokea siku ya leo, Saido Ntibazonkiza, igizo jipya, mechi ya kwanza kocha Juma Ramadhani Mgunda anampa dakika acheze, anashinda goli 3. Nini ambacho pengine mlikuwa mnaambiana pale jukwani baada ya kuonesha uwezo mkubwa wa Saido Ntibazonkiza?
Ni ingizo zuri kwamba ameweza kucope na wenziwe na ameperform vizuri, tumepata ushindi na tunaamini huko baadaye ataperform vizuri zaidi kuweza kuipa timu yetu nafasi nzuri katika ligi.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Mnashinda magoli mengi ndani ya msimu huu. Je, tunaiona Simba ikirejesha kombe la ligi msimu uliopita tulilikosa?
Ndio maana tuko kwenye mashindano ya ligi. Ligi ndio kwanza sasa hivi tuna raundi nyingi tu ambazo hazijakamilika, na mtu yoyote ambaye anaweza kaamini kwamba Simba bado haina nafasi ya kupata ubingwa, labda watuambie mbinu wanazotumia wao kupata ushindi.
Combination ya pale ya juu kati ya Saido Chama pamoja na Boko, unazungumza vipi kiongozi?
Imetupa ushindi. Combination imetupa ushindi na tunaamini kwamba wataendelea kufanya vizuri zaidi.
Maandalizi ya kombe la Mapinduzi, lakini pia neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamekuwa nanyi katika vipindi vyote vigumu, lakini pia katika vipindi vya furaha.
Wapenzi wa Simba wao siku zote wanaelewa uwezo wa timu yao, wanaiunga mkono, na ndio maana unaona wengi wamejitokeza kuiunga mkono timu leo. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba waiunge mkono timu yao, ni wajibu wao na wanautumikia vizuri. Tunawapongeza, tunawashukuru. Kuna kipindi ambacho kinajitokeza kinaweza kawa sio kizuri, lakini sio kwamba wanakata tamaa. Mara zote wanakuja. Haijawahi kutokea wapenzi hao wakaacha kuja kuiunga mkono timu yao. Kikubwa tu ni kuachana na propaganda. Sisi tunaamini kabisa vitendo vinazungumza zaidi ya maneno. Hao ambao wanawekeza kwenye propaganda za asubuhi na mchana na jioni, wacha waendelee kuwekeza kwenye propaganda. Sisi tutaendelea kuweka mkazo katika kujenga timu yetu na kuhakikisha inapata performance ndani na nje ya nchi.
Tukutakie heri ya mwaka mpya.
Nanyi pia nawatakia heri na nawatakia heri wana Simba wote, Watanzania wote, heri ya mwaka mpya kama Mungu atafikisha salama.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.